Sijawahi oa, sijawahi pata msichana anakaa kama Betty Bayo. Wale wasichana napataga hapa ni wenda wazimu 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 tu.
Yes. Yes. Kweli nabii.
Sijawahi pata msichana kwa hii kanisa ako na akili timamu 100 kwa 100.
Yes.
Wale wasichana wako kwa hii kanisa ni wasichana vichwa zao zimeenda Mathare.
Yes.
Maana mimi najua kuchunguza tabia ya msichana.
Yes.
Hakuna vile nitakuoa uje unitesee watoto ama uje unitese mimi.
Kweli. Kweli. Hallelujah.
Afadhali nikae peke yangu.
Yes.
Nitakaa peke yangu.
Yes.
Kutoka tuachane na Betty Bayo ni zaidi ya miaka 7 na niko peke yangu.
Yeah. Yes.
I'm getting old, lakini hata nikizeeka najuaga niko na watoto wawili So si lazima mimi naangalia, oh, nataka nikuoe na zile vitu una post kwa TikTok unakaa kama kichwa yako ni mbaya.
Mahali
Zile vitu una post kwa Facebook inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Ile mambo unaongea na mimi inakaa kama kichwa yako ni mbaya. Mtawajua kwa matendo.
kwa matendo yao.
The reason why sijawahi oa, sijawahi.
Hello guys and welcome back to Kenya 360 News. This is Safra Gathimiti na nilikwambia tuko hapa na udaku, na udaku haitaki nini? Udaku haitaki uzembe. It's a beautiful beautiful Monday, na udaku yenye tunakukujia nayo ni udaku moto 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 sana. This is udaku about the one and only Kanyari. Wewe. What? Kanyari ameamua kuharibu maneno, yani Bishop ama Prophet Kanyari ye jana ameshangaza watu kwa chati yake. Unajua Kanyari alisema nini? Yesterday Kanyari alisema tangu Betty Bayo akufe hajawahi pata wasichana ama bibi wa kuoa. Hawa wasichana wote wenye wanakuaga kwa kanisa yake, wenye wanakuja kuleta drama, Kawira, Nyawira wa Kamotho, yani hao watu wote aliwaita wenda wazimu, na akasema wenda wazimu yao haiwezi fanya awaoe. So hii ikatuonyesha kana kwamba nani Bishop yani ama Prophet Kanyari anakuaga akitumia hawa wasichana. So yeye anaga mapenzi na hawa wasichana, yeye hanaga haja na hawa wasichana, yeye kitu anataka kutoka kwa wasichana is just fame ya kumweka na kuweka jina yake pale kwa mtandao. So hata tumeona saizi Nyawira wa Kamotho kwa TikTok yake ameweka akilia akisema yeye ametolea mpaka Kanyari wimbo, amejichora tattoo ya Kanyari, lakini Kanyari ameamua kuaibisha live on camera. Jana nakuambia mpenzi mtazamaji, mambo pale yalichemuka, mambo yalichemuka na kuchemuka na kuchemuka pale kwa kanisa ya Kanyari. Believe it or not, Kanyari yeye ameamua na akasema hakuwa na upendo kwa wasichana. Akina Nyawira wa Kamotho, akina Kawira, yeye amesema hana mapenzi nao, yeye hawapendi. Yeye the only lady mwenye alikuwa anapenda mpaka kwa demise yake ifike ni Betty Bayo. Kanyari anasema walidivorce na Betty Bayo 7 years ago, walidivorce miaka 7 imepita. Na Kanyari ye amesema hata kama mnaonaga hizi drama TikTok akifanya na wasichana, akifanya na kina Kawira, akifanya na kina Nyawira wa Kamotho, akina Nyawira wanampigania, akina Rish Kamungu wanampigania, yeye amesema hao wasichana wote wanaletaga drama pale TikTok ama nini Facebook, yeye hawapendi. The only lady mwenye alikuwa akipenda na ndiposa hajawahi oa ni the mother of her kids, na ni yeye nani? Betty Bayo. So Kanyari jana alisema hivi, hawa watu wenye wamekuwa wakicrowd na yake akina Nyawira wa Kamotho, akina Kawira, aliwaita wakora, aliwaita matendo yao si ya kufurahisha. Aliwachamba jana live on camera bila uoga, na akamaanisha kana kwamba this are not type of women yenye anapenda. Kumbe wasichana mnafaa mjifunze na hii jambo. Wewe unafanya juu chini kujipendekeza kwa jamaa, unafanya tabia mbaya, unafanya nini, lakini kumbe upendwi. Kumbe jamani, wakati anapitisha na wewe. Wale wasichana wenye wanapendago, ule msichana mwenye jamaa anakuja kupenda ni ule msichana ajipendekezi, msichana ana tabia mbaya, msichana ako tu na nidhamu yake. Sasa tena pale Kanyari anasema kina Nyawira wa Kamotho, wakina Kawira hawanaga adabu. Na ndio hawa wasichana wanajitoleaga day and night. Kwanza mnakumbuka Nyawira wa Kamotho guys. Nyawira wa Kamotho mnakumbuka vizuri sana kabisa. Nyawira wa Kamotho juzi juzi juzi, wakati Betty Bayo alisemaga amefariki, yeye ndiye alikuwa wa kwanza na familia yao na mama yake kwenda kwa Kanyari kupeana rambirambi. Mnakumbuka mpaka watu wakikuja hapa kwa kamera kusema that Nyawira wa Kamotho wapee Betty Bayo heshima na familia yake, waache wa mourn in peace. Guys, nakwambia mambo yanachemkaga. Mambo yanachemkaga. Mambo yamechemka guys. Na hii chai nimeamua niwaservie ikiwa moto kwa sababu kumbe sisi watu wenye tunawatch hizi videos pale TikTok tunaonaga Kanyari anapenda akina Kawira, anapenda akina Nyawira, anapenda hao wasichana. Imagine hao wasichana wamechora mpaka tattoo yake, na yeye kumbe hana love nao, yeye ni kupitisha wakati. Hata kama Kawira washaionja asali ama washaionja asali wakiona Nyawira, kumbe yeye yuko hapo. Na ndivyo tunaona Kawira wa Nyawira wa Kamotho mpaka amemtolea wimbo. By the way, ametolea Bishop, ametolea Prophet Kanyari wimbo. Anataka amuoe, anataka kumbe Kanyari, nani? Kumbe Prophet Kanyari naye akona zake, ameona vitu zake, ameona mbali, ameona hawa wasichana hawayuko hapa juu ya mapenzi, they are here for money. Na ameona by the in real sense, hawa wasichana wenye wamekuja kwa crowd chase na Kanyari, ukiweza angalia behavior zao na uangalie za Betty Bayo, wamepeana a very big gap, wamepeana a very big gap, unaona? So Kanyari akikaa hivi aone vile Betty Bayo alikuwaga na aone vile hao wasichana wana behave, ai, anaona noma. You can imagine, wacheni turudi nyuma. You can imagine vile Betty Bayo waliachana na Kanyari, ule jamaa mwenye alireplace Kanyari na yeye, mliona huyo jango jana? Sijui kama mliona Tash. Tash ni jamaa ameunga, jamaa handsome, jamaa akona tabia, jamaa tu anakaa behavior zake amezipangilia vizuri. Tash kama jana mlimuona, ni jamaa tu ako pale amenyamaza, jamaa ana mambo mingi, ana pupa, jamaa amejipackage vile inafaa. Alafu naye Kanyari aende alipraise Betty Bayo na Ragai, yani alipraise na mtu Sidhembero, tunawaitaga huku kwa ground Sidhembero. Yani tulisema hata kama ni kureplace X, replace X na mtu mmoja, hata yeye akimuona hivi anatokwa na machozi. Kama Betty Bayo alifanyaga best selection, ukiangalia kama jana uliona Tash, huyo jamaa utajua Betty Bayo aliingia soko na akachagua. Sasa Kanyari na wewe, Kanyari hata hawezi kubali ati kutokukaa ili atoe Ragai na huko alete hapa. Hata Kanyari lazima tu akae tu chini, angalie msichana kona tabia, msichana kona sura, msichana anaweza watoto wake, lakini si msichana wa kuruka hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Mostly ukiangalia wasichana wenye wanakuja kwa Kanyari, wenye wanasema wanataka Kanyari, moja Nyawira wa Kamotho aliachana na bwana yake, mnakumbuka vizuri sana. Huyu mwenye anaitwa naye Kawira, Kawira mara anajiita bibi ya Prince Mwiti, mara Obidandera, mara sijui nani. Kanyari si mjinga. Kanyari alisema yeye ni mwelevu sana na macho yake yanaona mbali. So watu waache kudhani eti yeye amelala. Kumbe jana ndio nilijua, jana ndio nilikam ku notice that, jana ndio nilikuja kujua vizuri Kanyari ni wakati tu anakuwa akipitisha nao wasichana wa mupe fame na kupitisha wakati, but kwa mapenzi hawa wayuko.
Kwa mapenzi amewarusha nje. Kwa mapenzi apendi hawa wasichana. Jana ndio nilijua. Jana nilijua apendi hawa wasichana. Yaani kwa church, kwa pulpit, na wasichana walikuwa kwa hiyo kanisa. Aliwatoanisha kinyama, aliwatoanisha kinyama. Wewe, kumbe mambo inachemkaga hivyo. Kumbe mambo ikiamua kuchemka inachemkaga. Jana imechemka. Jana mambo imechemka guys. Yaani Kanyari aliamua kuruka hawa wasichana wote. Wote. Watu wamechora tattoo, watu wamemtolea nyimbo kwa alafu anarudi anawatusi. Mpaka Nyawira wa Kamotho alipost akasema guy, yani sisi tunajitoleaga kujipendekeza kwa huyu jamaa, kupigania huyu jamaa, finally anakuja na tu anatuonyesha sisi ni watu nonsense. By the way guys, hivyo ndivyo kuko. Chai iko namna hiyo. Kanyari aliruka hao watu wote na akasema hiyo ndio reason yake yenye ilimfanya asireplace Betty Bayo tangu aachane. By the way, this is Safara Gathimiti na nataka uwatch jana vile. By the way, jana kama ukuweza kuwatch candlelighting, jana nilikuwa candlelighting na nataka uone vile Kanyari, Tash, watu wote mafans walimalizia pale kwa candlelighting ya Betty Bayo. So after this video nataka tuingie kwa hii video ya candlelighting uone the way jana kulikuwa after hiyo drama ya Kanyari kusema kwa church yake. Just watch this video.
Sana. Okorwo kũrĩ andũ mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ o hamwe ithuĩ na kanitha nĩ aini, na aini nĩ tũmwendete mũno, na gĩkuũ gĩtigacoke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kwani kitu yako ipandagi juu. Mbona nikuharibiaga?
Nĩ igana mũkuga gĩkuũ gĩtigacoke rĩngĩ, na tondũ nĩ kĩiguaga na nĩ mwaturia maru, rĩrĩrai Ngai ndagĩka ĩmwe, rĩrĩrai Ngai ndagĩka ĩmwe. Acio nĩ aini aitũ. Kanitha mũtikĩrũgame tũhoere aini aitũ ndagĩka ĩmwe. Simama tu tuombee, na nokorwo no wĩtĩkĩre ona inyuĩ buroga nĩ buroga kana nĩ kĩ, ngoja kidogo, ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩire gũturia maru mũhoe nĩgetha Ngai amũrathime. Ombeni waimbaji tu dakika moja.
Wewe piga magoti.
O mũndũ nĩ erĩrĩre Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ twakwambararia, Ngai mũthingu na mũtheru wa kĩgongona, twakũrĩrĩra nĩ ũtũiguaga. Mwathani twagũkaĩra nĩ ũtũiguaga.
Sisaidia Kamjoro akisikia
Twagũkaĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ihoru ona nĩ gũtigwo nĩ ũmwe witũ mũini, na rĩu tũhana ta aini tũnyitanĩte.
naambia Mungu akisikia ukiwa hapa abariki mikono.
Jehova Ngai wa Isiraeli, twaturia maru kĩgongona-inĩ tũgĩkũrĩrĩra atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani, na ũtũirigĩre na rũirigo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twehutĩrie ndwari na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Jehova Ngai, tũgĩkũgoca nĩ twagũthaitha. Jehova Ngai, tũtigakuĩre werũ-inĩ wa mbara. Ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, mũigua tha ũigue tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yaani Betty Bayo sasa ataitiwa kwanza nakasirika. Niende nikule 300 saa hii.
Wacheni tuombe tu pamoja. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwakwambararia nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai.
Ile pesa niko nayo. Kukasirika. Betty Bayo saa hii inaweza kuwa hivyo.
Ici nĩ ndungata ciaku Mwathani, ũmetĩte Ngai na mwĩto wa mwanya wa gũtũmaga gĩkeno gĩcoke, ona tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro rĩrĩa twacoka thĩ.
Usiwahi usijiweke mbele.
Maina rwĩmbo Jehova Ngai, kĩeha kũrarĩ kĩeha gĩgathira. Maina rwĩmbo Jehova Ngai, gũkagĩa na njĩra. Rĩrĩa kwagĩire mbara nene, werire Jehoshaphat ethe aini mathiĩ kĩwanja kĩa mbara maine, na Mwathani ũkĩrehe ũhotani.
Unaona Mungu akiamua kukupea gari, hatakupea gari, atakula
Rĩrĩa Isiraeli mahũrirwo mbara nene, ndungata ciaku nĩ ciarũgamire na ikĩhoya igĩkũria nũ ũgũthiĩ mbere kĩwanja-inĩ kĩa mbara, na ũkiuga Juda arĩ we mũini arũgame na athiĩ mbere. Ici nĩ ndungata ciaku Ngai, ndamahoera Jehova Ngai wa Isiraeli, tũrũgamĩte na mabishofu kĩgongona-inĩ. Mwathani, ndungata ici cigitĩre, cigitĩre Mwathani. Aingĩ nĩ magereirio wĩrũ-inĩ wa thĩna, ona angĩ makagererio maũndũ-inĩ maritũ mũno Ngai, ona angĩ Mwathani bamĩrĩ ciao ikahũrwo mũno na ciana ciao na mabiacara mao.
Sasa niko na vitambi ya leo. Kwa goigoi.
Mwathani nĩ twahoya We Jehova Ngai, ũpreservaga andũ aku.
Mama Kutas kwa barabara. Inooro TV.
Preserve their lives, O God. Preserve their lives, O God. Kiugo gĩaku nĩ kĩama kiugĩte rĩrĩa tũgakũrĩrĩra. You will spare your people, O God. Spare your servants, O God. Spare your servants, O God. In the mighty name of Jesus. Twamawera rũirigo rwa roho waku Ngai. Rĩrĩa marĩthiaga thĩ cia na nja, ona magĩcoka magitĩre Ngai.
Amen.
Rĩrĩa marĩinaga Mwathani ona kũndũ gũtetĩkĩrĩkĩte, magitagĩre Ngai. Mehererie mĩcara ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũhoya Ngai wa Isiraeli, mĩcara ĩrĩa maikagĩrio ũtukũ ona mũthenya ndĩkanamakinyĩre. Aya nĩ arathime, twameta arathime aku, twamekĩra rũri rwa ũthamaki, nĩ arathime aku aya. Nĩ wega Ngai, nĩ twakwambararia, twagũthaitha Ngai, twarũgamia ihoya rĩrĩ, gĩkuũ gĩtikamacokere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kama cycle
Twagũthaitha we wehũragia gĩkuũ, nĩ twerwo Mwathani nĩwe ũtũragia muoyo, matũrie muoyo, matũrie muoyo, makũgocithagie ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tunaenda kuruga
Nĩ twakwambararia Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Tuwapigie makofi. Asante. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you. Gucokia ũhoro wa okay. Bishop. Kuna bishop maybe. Tuombee baraka, ombea watu hawa baraka tunapofunga, alafu tutarudisha kwa Karangu ndugu wetu atuongoze hapo pengine. Na kwa sababu Karangu, nasema tu ombi fupi kwa sababu hawa familia wamechoka sana, lakini pia wamechoka sana. Tumewaombea hapa mbele ili waende nyumbani wapumzike, si ndio? Ya, ukiangalia hata nyuso za wengine pale wamechoka sana. Bishop, tuombee baraka, utulilisi na baraka za Bwana.
Hebu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umetupatia ili tuweze kusimama na jamii hii ya Betty, na asante kwa nguvu ile umetupatia kutoka tulipoanza ibada hii. Na sasa Bwana, tunakaribia tamati, tunaomba ya kwamba neema yako ikazidi. Hasa Bwana, tunaombea jamii hata wanapokwenda kupumzika na wanapoendelea hata kutazamia siku ile tutampumzisha mpendwa wetu. Bwana, ukawape nguvu. Na bariki hao watu wote waliofika hapa ili tuweze kuwa na sherehe ya siku ya leo. Tunapokwenda nyumbani, tunaomba Bwana ukatupe neema ya safari, na tukifika tutalishukuru jina lako. Asanti kwa maandalizi yote na kamati zote zile zimefanya hafla hii ikamilike na ifanikiwe. Wabariki na uwape nguvu hata zaidi mpaka wafike mwisho, na mambo yote yakimalizika vizuri, tutakuwa na nafasi ya kulishukuru jina lako. Asante kwa sababu umesikia, na Bwana utakuwa pamoja nasi. Tunaomba amani yako izidi kuandamana pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu tumeomba. Amen.
Thank you so much familia. Tusonge hapa mbele tu kwa heshima. Viongozi watajiunga na familia. Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Anne Muratha, my sister Josephine wa Mujengo Hardware. God bless you so much. Support ya Kunea Kenya. May God bless you. Wataangalia huku. Yeah. Mheshimiwa Moses, tutaangalia hii side.
Na no wĩna kara gari. Na wĩna kara gari. Na ndĩkagĩra mũndũ kanitha.
Bado haha. Ukimaliza hivyo nawaomba tu kwa heshima wale ambao wamekaa kwa hizi row mbili hapa, nataka tu tusonge, tutengeneze njia hapa penye tutatoka hadi pale. So kwa heshima tu tusonge tu hivi. Please, nawapenda sana. Singetaka sana kuwasumbua, lakini kwa heshima nataka tutengeneze.
Kamjoro. Sasa ni wanaenda candle lighting pale nje.
Waimbaji wote ambao wako huku, waimbaji wasimame hii side na wengine wasimame hapa. Waimbaji.
Chairman, our Elder Kigomo, tusimame hapa. Nake mũndũ ũrĩa ũtũhoragĩria matawa ma gũkũ, mũndũ ũrĩa ũtũhoragĩria matawa ma gũkũ kanitha